Wagwan mtu wangu, welcome to PMTVK Sports. My good name is Emmanuel Pius and
Man like Mana Kudus.
this video is proudly sponsored by Playmaster, a betting company. Win big, win easy manze, and bet responsibly manze. So Kudus, the AFCON started on 21st of December 2025. Itaisha January 18. But sisi tunaingia match week 3. Yeah, match day 8, the last matches of the group. But before that, which has been your memorable match?
Memorable match. Naweza sema hata ya jana Cote d'Ivoire versus Cameroon, alafu South Africa versus Egypt. Okay, me I can say all South Africa games zimenibamba. South Africa games zote zimenibamba.
You are a fan of South Africa?
So
Nilijua tu ndio maana. Umekuwa ukiangalia hizo sana.
Ni kwa sababu wanacheza game fiti. So South Africa versus Egypt alafu Cote d'Ivoire versus Cameroon.
Ya jana yenye Amad alipiga bao, bao ilikuwa deadly.
Ya jana, ya jana.
Mi kwangu the most ilikuwa ile Equatorial Guinea na Burkina Faso. Yenye Burkina Faso walipiga bao mbili in the last minute. Also kuna hii ya Nigeria. Nigeria walikuwa wacheza na nani? Ni Tunisia.
Nigeria wamecheza na Tanzania na Tunisia.
Na Tunisia yenye walikuwa mbele 3-0.
3-0.
Tunisia wakaingiza. Kwanza game kwanza second half ilikuwa tamu sana.
Manze.
Hiyo to me, hiyo ndio imekuwa hiyo ndio imeni nice. Kwanza hiyo ya Tunisia na Nigeria.
Okay, me personally, siwezi vote for Nigeria. Like South Africa, South Africa.
Kwanza timu yako ni gani? Wewe timu yako umesema South Africa? Kuna mahali unaenda nyinyi.
Mimi naweza sema nilikuwa by the way nimesema Morocco, but Morocco uongo.
Morocco uongo? Ai, mimi naona ni Morocco ama nini, ama Senegal.
First of all, na feel itakuwa a team that I'm like
Ama expect kama DRC.
DRC. Mimi naona hata Cameroon, Cote d'Ivoire inaweza pitia mahali hapo tena.
DRC uko vizuri.
Cote d'Ivoire inaweza rudi tena.
But Cameroon na Cote d'Ivoire ni timu kubwa. Hizo ni timu kubwa.
Like ni surprise kwa sababu sisi wote tuna expect Morocco.
No.
You get what I'm saying?
Okay, kuna ile yenye na way kabisa, Morocco na Senegal. Also Cameroon, you cannot rule them out. You cannot also rule nani anaitwaje?
Cote d'Ivoire.
Ivory Coast, because like Cote d'Ivoire wamekuwa vizuri. Amad hapo hivyo, kina Kessié na Fofana hiyo midfield. Alafu bado hiyo nani anaitwaje? Hapa nyuma kuna anaitwaje Kona, unaona? Yeah.
Manze, okay, mi personally, Morocco, mi nikiweza patiana top 3. Hii sasa ni mimi kupenda. South Africa, Morocco,
Wewe kupenda opinion yake guys.
na labda kitu Burkina Faso.
Mimi napatia Morocco, Senegal, DRC, Cameroon, Ivory Coast.
Ile yenye naweza fikiria Senegal iko hapo. Senegal iko hapo.
Senegal, huu umeona kwanza kikosi ya Senegal?
Senegal by the way iko. Si kikosi, mimi by the way naweza sema hii AFCON imekuja na like mi sidhani unaweza cheza timu yote saizi AFCON ui underrate. Nilikuwa nasikia hata wasee wana compare Euros na AFCON.
Hawezi.
So walikuwa nasema watu wa Euros wanafikiria AFCON rahisi. Walikuwa I think sana wasee mafans wa Morocco walikuwa wananiambia
AFCON ni ngumu. Like inafika to a point that mpaka these big big players wanakuja kuwatch hizi matches.
manze,
Tchouameni alikuwa jana game ya Ivory Coast na Cameroon. Kounde ule wa Barcelona, Mbappe, Zidane hata anakuja kusupport kijana wake.
Mbappe, Zidane, manze, AFCON is big.
Unaona, like AFCON is big. Yeah.
So we are yet to see. Okay, me personally, kuna mateams kadhaa sijanibamba hata Nigeria.
Kama gani?
Nigeria by the way, unajua
Nigeria na Lookman vile anashine huko bro.
now acha sasa nikwambie Nigeria defense yao iko shaky.
Don't
Nigeria might reach far, lakini I'm 100 plus 500% sure watashinda.
Talking of Nigeria, Nigeria wamequalify to the next round. After walishinda ile game yao na Tunisia na Tanzania.
Na Tanzania.
Algeria bado wamequalify, wako group E, na also Egypt wamesha qualify. Those teams zimequalify. Zenye zimeeliminatiwa surprisingly Gabon. Gabon walieliminatiwa.
Manze, na walitolewa kwanza na Mozambique buda.
Imagine Mozambique, unajua the funny thing kucheza na Mozambique na Gabon walicheza na Harambee Stars qualifiers. Lakini hiyo ni World Cup. Na zote walipiga Kenya, but the idea is Gabon is a big name in Africa.
Gabon is a big name. Nafikiri tu sijui walilapse ama ni nini.
But Mozambique, jagol wao aliwaokoa jana.
Ako vizuri, ako vizuri manze.
Aliwaokoa jana.
Also another team yenye imetolewa ni Equatorial Guinea. All of these teams zime eliminatiwa because hawajashinda game hata moja.
Oh.
Yeah. So talking of AFCON, lazima tuongelee top scorers. None other than who is leading the table.
Si Mahrez.
Magic Touch, Mahrez.
Mahrez.
And then, sijui mbona this guy
By the way, unajua hata tujaongelea hata mambo ya, I also feel by the Algeria. Algeria pia itakuwa hapo top 5.
Algeria, mi sijui, I don't feel like Algeria kenye itafanya.
Algeria unajua ni team hatuiongelei sana, it's a big team, but we are not putting much effort into it.
Yeah, by the way, yeah, it's a big team.
But na feel Algeria, nilikuwa nasikiza naitwaje coach wa MS Alger FC, wa MS Alger FC, alikuwa anaitwa ni Rulani Mokoena, kitu kama hiyo.
Wa? Wa timu gani? Mokoena, najua Mokoena. Okay.
I hope ni yeye.
Ah, ni musi.
Hope ni yeye.
Okay,
Si ni South Africa. Alikuwa anasema you are not prepared for Algeria. Like you are not prepared for what Algeria is set for you. So personally, because Algeria has qualified for World Cup.
Kweli kweli.
So Algeria is not a team that na feel tunaweza underrate, but coming from yesterday's game ile yenye walicheza na Burkina Faso, mi by the I won't tell you ati kuna team ati I'm convinced by their defense.
Kweli.
There's no single team naweza sema, kwa sababu hata jana Burkina Faso had more shots than Algeria.
Kweli kweli, ni kweli.
So ni I think hii AFCON ni ya majagol. Hii AFCON nayo.
Talking of majagol kupigwa mabao, nilikuwa nimeanza hapo na Mahrez is the top scorer, kuna bao tatu. Lookman, Osimhen, Brahim, ule wa Diaz wa
Osimhen. Osimhen unajua by the way ndio afunge hizi bao, funge bao ya jana alikuwa amekataliwa bao sita. Sijui sita ama tano.
imagine. Hey, Osimhen. Lakini Osimhen is a beast.
Manze.
Wewe unafikiria nani atamaliza hii season is the tournament as the top scorer?
Top scorer. Kuna huyu jamaa wa si ni wa Tunisia. Mali. Wa number 9. Sijui anaitwa aje aki.
Umesema huyu ndio anamaliza.
Prospect yangu nina feel.
Mbona mimi na feel na Ninja watachukua hii kitu?
Mahrez.
Ah ah.
Huh, Osimhen.
Osimhen. Osimhen ama Jackson.
Osimhen hapana.
Even Jackson is lethal.
Nigeria
Ni kama ameamka, ni kama Chelsea ndio mko mmemfunga.
hakuna. Jackson alifunga timu gani?
Ni kama Baba anafunga mabao. Bro, CS nani amepiga mabao mbili saa hizi.
Alifunga hizo bao mbili, alifunga bao.
Na kwanza kuna bao ingine alichenga madefender hapo hivyo kwa box. Bila hapa anaweza fanya kitu kama anyway, back to Osimhen na nani na Jackson.
Hiyo hata silete jo. Utaribu mwaka. So Algeria. Tasema Algeria.
Huyu
Okay, sahi top scorer. Siwezi sema mi kwanza Nigeria kuongea tu kweli. I've already rolled them out. I've already watched how they have played.
Umesema Iwobi, akina Ndidi,
Nimewatch hata they are not improving. Wako sawa, but they attacking yao is very very wako superb.
the likes of Lookman, Chukwueze, Osimhen.
But
Sikia hiyo kikosi wewe.
hiyo ni attacking. You cannot only win with attacking. Hata hiyo walikuwa wapigwe comeback.
Nyayo Tunisia alikuwa apige comeback.
Funny enough, watu walifunga hii game ya Nigeria versus Tunisia ni madefender.
Game gani ya Nigeria?
Tunisia wenye walifunga, maplayers walifunga wa Tunisia walikuwa madefender.
Hapana. Oh.
The likes of Talbi.
Yeah.
So hao ndo walifunga. So this says much about their squad. Now, I'm telling you this because I followed Nigeria's games even before the AFCON. The previous two games before, it was DRC.
Yeah. Yeah.
The other one sijui ilikuwa bado gani World Cup qualifiers. So manze wako mbali. Nigeria, kuongea tu kweli, Morocco wako na good defense. Algeria pia wako na good defense.
Kweli.
South Africa shaky. South Africa pia Egypt uongo.
Egypt bado. Hadi Egypt. Egypt wako na defense ingine tamu.
Uliwatch game yao na Tanzania?
I watched, but I feel like aqua yes, Tanzania were better.
Unafikiria unaweza shinda? Ilikuwa Tanzania, Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe.
But you saw hata okay.
Ilikuwa Egypt na Zimbabwe. Game ya kwanza sema ile yenye nani alifunga.
But Kenya I'm trying to mean here is hii team iko na experience, one thing. Second thing, you could see hata kama mnawaleta amna quality hapo that final third.
Me be there, I won't lie to you.
Egypt they have.
Me, I won't lie to you. AFCON quality, hawezi weka quality sijui ama hii this specific AFCON. I'm seeing African players
That quality ndio imefanya Nigeria wamequalify for the next round, Tunisia na nani Algeria na Egypt.
na Egypt. Ni sawa, but me personally, the way I'm watching games, na feel Our African League sasa zimeanza kupata, nitasemaje, like zinacheza vizuri kama Botswana. I think almost five ama 10 of their players are from their Premier League. So now wali qualify AFCON, so that tells you how the league is. So na feel hii AFCON imeleta sasa wasee wakuje sasa waanze kuwatch AFCON. Kwa sababu mi nikiangalia timu kama Yanga, mastaa imetoa ama mastaa wenye wamefunga. Tukianzia na Dube. Okay, by the way, unajua Egypt pia iko shaky hapo hivyo nyuma na attacking yao still lethal.
Attacking yao si lethal, Kudos. Uko na Mahrez na Marmoush.
No.
Anani Salah na Marmoush.
No, yeah, una mention.
Bro, hadi wewe ukisikia tu Marmoush na Salah.
Sasa nakwambia Zimbabwe na Egypt in the first half.
The reason mbona hawaja qualify that team because they are lacking quality hapo final third. Sijakataa unaweza kuwa umeleta mtu mbio.
Sijakataa.
Si Newcastle ilileta Man U second half mbio. However, United won. Okay, sijasema ti Newcastle they have a nini, but coming into AFCON and the qualities these teams carries, the likes of Senegal, the likes of Morocco, the likes of Egypt, the likes of Ivory Coast, the likes of Cameroon. Bro, hadi wewe kuna vile utakaa chini uangalie Botswana mwenye ni kama vile Kenyans normally cry for local players. In the end, these local players, they go and play outside and they are smashed. Remember wakati CHAN tulikuwa tunacheza, we were playing with local players from their local leagues. Local, naona ukienda nje bro, lazima ulete there's a reason mbona Salah achezi ligi yao, anacheza England na ni starter. There's a reason mbona Marmoush yuko nini ligi yao, ako nje. There's a reason mbona Amad anaanzanga Man U. Unaona? And there's a reason this player from Botswana ako Botswana. There's a reason mbona Allan Okello is in Uganda.
Sawa. Uganda.
And he's not in nini nje.
Nje.
Unaona?
But Allan Okello by the way atapata ma teams. Hata president wa Yanga anamtaka.
Atapata tu, atapata Yeah. So guys, don't forget this video is proudly sponsored by Playmaster. Enda hapo ekelea beti yako wale wa kama tumbo. Yeah. Minimal see you next time.